Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sekunde chache tu mara baada ya kutajwa katika list ya nominees wanaowania tuzo za BET kwa mwaka 2021, Talk of the Town, Simba, Diamond Platnumz yakazuka ya kuzuka, na hapo ndipo tukaamini kwamba lile lisemwalo bana, Diamond ni maji bana, usipomnywa utamwoga, usipomwoga basi bana atakusafirisha tuna chombo chako, iwe ni meli au nini, na atakuvusha pia. Hayo ni mambo ya watu na timu zao pia, lakini haya ndio matukio makubwa manne ambayo inabidi uyafahamu pia ambayo yamehappen kumhusisha msanii Diamond Platnumz. Tumeona si mbaya kama tutakusogezea leo kwenye Mwendokasi Updates. Mimi naitwa Kide the Best. Mbali na salamu zote za pongezi ambazo zilianza kutoka siku ya jana na Watanzania wengi sana kuingia na kushambulia ukurasa wa Instagram wa BET Africa kwa pongezi nyingi sana na bendera nyingi sana na tags za kutosha, wote wakiamini kwamba Diamond alete tuzo nyumbani. Inabidi ufahamu kwamba dada wa taifa Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao wameona si case na hii haiwezi kumpita. Mange akaona kwani shingapi kuchukua simu, kuza mageto, kucheza na keyboard, kisha kumada discuss na kuongea kile ambacho anahisi kinastahili na Watanzania inabidi pia wakifahamu. Sasa Mange ameamua kuongea katika engo mbili. Ya kwanza, ameweza ku appreciate na kuunga mkono kile ambacho kimetokea kwa Diamond kwa kupongeza yeye kuwa katika list ya nominees wa tuzo za BET kwa mwaka 2021 category ya Best International Act. Na katika kupongeza pia amemaliza kama kawaida, Mange hawezi kuongea hivi hivi bana, akasindikiza na masahihisho ama ukosoaji katika engo nyingine pia. Ilikuwa ni engo gani? Let's check it out. Kupitia akaunti ya Instagram ya Mange Kimambi ameandika ujumbe mrefu sana ambao si mbaya nikaunukuu alafu pia ukaelewa. Ameandika kwamba well deserved, akaweka emoji za kupiga makofi, kisha akaendelea kwa kusema kwamba kwa kuangalia ile list BET watawapa wa Nigeria sababu wana ushawishi mkubwa, ila kwa huu mwaka uliokwisha Diamond ana deserve kushinda hii tuzo, and this is coming from a committed Diamond hater. Kuna mabano akaweka me, yani yeye mwenyewe, na hii inaletwa ama ni matokeo ya yule hater ama mchukiaji mmoja hivi, snitch mmoja hivi ambaye alijiweka wazi kabisa, ambaye ajitaja kwamba ni yeye mwenyewe, ambaye kiukweli kabisa anaamini kwamba amepush na kumfanya Diamond aweze kuonekana katika engo hizo. Lakini hakuishia hapo, Mange akarudia ile swala ambalo lilitrend juzi kati kuhusiana na Diamond kuwakosoa Forbes, swala zima la mitonyo na mikwanja yakazaa mambo ya sadala and some kind of so Mange ame clear the air kwa kuweza kuelewesha ama kumuelewesha Diamond kwa kumwambia kwamba alafu kuhusu Forbes, mdogo wangu, kwa upande wa Africa sometimes wanaangalia na lifestyle. Wale wasanii waliowekwa juu, ukiangalia tu social media zao unaona lifestyle wanazoishi. Musician wa Nigeria humkuti na gari ya Japan, wako na ma G-Wagon, ma Rolls Royce, wako na Maserati, mpaka wanaziimba girl hop in ma Maserati. Umeona kutwa wako na designer things, mijengo yao ni ya balaa, alafu sio ya kupanga. Sasa wewe mtu akiangalia Insta yako tu lifestyle anaona kabisa huna hela ndefu. Wanawake zako hata siku moja sijawahi ona unawaingiza Chanel au LV kuwafanyia shopping. Wanao wenyewe wakivaa Gucci basi ni Gucci za Muna Love. Kweli watoto wa tajiri anayestahili kuwa kwenye list ya Forbes watavalishwa Gucci za China. Davido alikuwa anamfanyia shopping Chioma huko Gucci, Chanel, akimnunulia bonge la pochi. Wanawake dunia nzima walikuwa wanaona wivu lifestyle Davido aliyompa Chioma. Sasa wewe mdogo wangu ukionga dem ni gari ya Japan, tena sio ya maana, tena used miles zimezidi laki, tena sometimes unamtapeli hata hiyo gari ya Japan humpi kweli kama ulivyofanya kwa Tanasha. Sasa waangalie wale wa Nigeria, akihonga dem gari ni gari kweli, kila mtu anakaa chini. Sasa mdogo wangu, we mwenyewe tu huna gari la kufanyia watu waumie vichwa kama gari wanazoendesha wenzio. Mpaka leo unavaga raba za Fila, wakati kina Wizkid hata umlipe dola laki havai Fila. Akaendelea Mange kwa kusema kina Davido nyimbo zao tu wanaimba kitajiri, utasikia Gucci, Prada, Chanel. Wewe uthubutu hata kutaja hizo kwenye nyimbo zako, na unaogopa kutaja maana unajua hapo ni parefu, ndo unabakigi kusema aga. Mange niache. Sisemi kwamba uchezee pesa zako au ujibane ili ufanye hayo niliyoyasema, ila najaribu kukuexplainia why Forbes wamekudis, na Forbes hata wakisema wafuatilie Wasafi FM NTV wanakuta mtu mwingine ndo mmiliki mkuu. Jeuri yako ya pesa bado haijaonekana, ila jeuri ya kujisifia una pesa kwa mdomo ndo unayo mdogo wangu. Ila usivunjike moyo kwa standards za kibongo, wewe ni tajiri, maana TZ ukiwa na VX tu na au X6 We ni milionea. Mange akamaliza hivyo akasubmit na mchongo ukaishia hapo. Hayo ni maneno ya Mange kumhusu Diamond, pongezi pamoja na kuclear the air ama kumshauri kuhusu Forbes. Mi sielewi wala sina comment katika hilo. Apart from all that, inabidi ufahamu kwamba hapo amegusia maisha ya Diamond na wanawake zake, lakini baadaye pia tukashuhudia post ya mwanadada Tanasha Donna kupitia Insta story yake ambayo wengi pia wameconnect na kuhisi kwamba Tanasha pia huenda ametuma salamu ile nenda kamwambie kuna namna ambayo imeweza kufanyika pia. Tanasha kupitia Insta story yake aliweza kuandika kwamba respect to all the mothers who do it all for their kids. Heshima sana kwa wakina mama wote ambao wanafanya kila namna na wanafanya yote kwa watoto wao. Umeelewa? Ni kama vile sentensi yenye utata kwa upande wangu. Sijajaribu kusema kwamba ni diss kwa Diamond moja kwa moja ama kuhukumu, lakini nahisi Tanasha neno lake ama sentensi yake ina wigo mpana sana. Utakavyoelewa pia si mbaya ukashare na sisi hapo chini, utatuambia umemuelewa vipi Tanasha. Ameungana na Mange au? Sielewi. Ishu kubwa ya pili ambayo inabidi uifahamu pia kumhusu Diamond Platnumz ni hii ambayo inaendelea kutembea kwa kasi sana mitandaoni, ikihusisha moja kati ya ma DJs na waandaaji wakubwa wa muziki pia duniani, namzungumzia DJ Khaled. Kupitia Instagram app ameweza kumfollow Diamond Platnumz, kitu ambacho kimeamsha hisia kubwa kwa mashabiki na kuamini kwamba huenda haya ni matunda makubwa sana ambayo yanaendelea kwa msanii Diamond. Yaani kama vile tunazidi kutoboa sana kimataifa, jamaa kama vile anazidi kushindikana hivi Diamond Platnumz, Simba wa Tandale. Inabidi ufahamu kwamba kupitia Instagram accounts right now ukienda kusearch kwa DJ Khaled kwenye wale following utamkuta Diamond, japokuwa ukienda kwa Diamond Platnumz bado hajamfollow back. Diamond unataka kumvimbia Khaled? Manyema bana, noma sana. So hivyo ndivyo ilivyo pia, lakini apart from DJ Khaled tunafahamu ukubwa alionao kidunia, na amefanya kazi na wasanii wakubwa sana almost wote. Ni moja kati ya ma DJs ambao mimi nawaangaliaga haso zao, afu naamini sana kwenye uchawa. Yaani mwana akikuelezea zile haso anazofanya ili kuwapata wale wasanii na kuwaweka kwenye album zake mbalimbali, unaamini kwamba ni mwana ambaye anajitafuta ile kinoma noma. So kumcheki mtu kama Diamond then kubonyeza kitufe cha blue pale kwenye follow, hii inanifanya niamini kuna kitu kinakuja. Umeona, si kawaida kawaida. Hawa watu hawafanyi mambo ili mradi, hawafanyi mambo kwa mihemko. So kunayo namna, kuna namna kitu lazima kitakuja ku happen. Let's wait and see. It's a movie, umeona, sababu Diamond pia naamini hanaga swala dogo au vipi? So ile follow ya Khaled huenda ikaja na chochote, japokuwa sio DJ Khaled tu, inabidi ufahamu pia moja kati ya mastaa wakubwa duniani ambao amemfollow Diamond ni pamoja na Wiz Khalifa. Hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kimeanza kutembea mapema sana kabla ya hii issue kubwa sana ya DJ Khaled kuweza kumfollow Diamond. So imekuwa ni follow follow follow, hatujui kama hii ndo outcome baada ya listi kubwa kabisa ya Forbes, japokuwa ametubania namba na kumweka mbali kwa maelezo yake, ama ni matunda kutokana na nomination ambayo imetokea ya Best International Act kutoka kwao BET Africa. Let's wait and see tuone inakuwaje, lakini inabidi ufahamu hizo ndo taarifa tatu kubwa ambazo inabidi uzifahamu kwa sasa. Taarifa ya nne kubwa sana huenda ikawa ni jana, na watu naamini waliboeka sana kutokana na kila kona unayopita unakutana na posts ambazo zote zinakuwa ni posts kama vile za kumpongeza Diamond Platnumz. Yani imekuwa ni kitu ambacho hadi wale ambao wanaonekana kama vile wana beef naye imebidi wajifiche kidogo, alafu watoe nyuso zao wafanye ambacho wanahisi kwamba inatakiwa wakifanye na kuweza kumpongeza mwanayetu Diamond Platnumz. So imekuwa shavu fulani kubwa sana, and of course big shout out kwa Watanzania wote. Kwanza kabla sijawafikia mastaa, Watanzania wametisha sana sana sana. Moja kati ya mabrother ambao wamekuwa wakikeep it real, keep OG na kuweza kuheshimu sana mchango wa Diamond katika sanaa yetu ya Bongo Tanzania ni pamoja na mchekeshaji maarufu zaidi Bwana Mjuni bana, umeona Mpoki. Sasa Mpoki yeye hajawahi kuficha hisia zake kwa Diamond, na katika hili pia hakukaa nyuma sana. Mpoki kupitia ukurasa wake wa Instagram pia amempongeza Diamond kwa kuandika kwamba 9 Desemba 1961 akaweka bendera ya Tanzania ilipata uhuru. Mpaka sasa inakadiriwa jumla ya Watanzania tunakaribia milioni 60, lakini umekuwa Mtanzania mwingine kuchaguliwa katika award kubwa zaidi duniani BET. Hata usiposhinda kwetu sisi, wewe ni mshindi, thamani yako kubwa sana. Tulipewa akili, utaishi na maarifa ili tuvitumie kwa pamoja. Hongera sana, wengine ngozi zetu nyeusi ila roho zetu nyeupe. So kakunjiwa sana na Diamond pia kaja kumjibu bana, akaona si case Diamond bana hana baya na Mpoki, ni watu wa karibu hawa, umeona, na huu ni Utanzania pia. Akamwambia shukran sana big brother, na imekuwa ni moja kati ya love ya kutosha sana. Comments nyingine za kusindikiza zimekuwa nyingi sana pia, so hao ni mastaa pia, lakini almost wasanii wote ambao wako chini ya lebo ya Diamond Platnumz, akiwemo Rayvanny, Zuchu, Mbosso ni moja kati ya wasanii ambao wamejitokeza pia na kuweza kumpongeza CEO wao, lakini pia msanii wao namba moja Tanzania Diamond Platnumz, ambapo Rayvanny kupitia Instagram account Mapema sana aliweza kuposti na kuandika another one in our family, yani nyingine tena katika familia yetu, let's go get it, twenzao tukaichukua. Akamtaga Diamond Platnumz, BET Africa, akawatag BET Awards, akawatag BET UK na akamaliza kwa hashtag ya Swahili Nation. By the way, so Diamond ameendelea kupata mashavu kama hayo na pongezi pia. Tukicheki na msanii mwingine kutokea WCB Wasafi, by the way, female herself Zuchu. Zuchu naye pia amemposti bosi bana, bosi kampa mashavu mengi sana, umeona eh? Kwani asiandike bana, akaandika tu the biggest lion, let's go get it, au vipi? Yani simba mkubwa sana huyu hapa, simba mkubwa saizi ya mwisho. So twenzao tukaichukue hii hapa hivi pia. So Zuchu ameweza kumaliza kwa hivyo, imekuwa ni moja kati ya mashavu ambayo yanaendelea pia mitandaoni na watu wakaweza kuposti, sio tu celebrities, hii imekuwa ni kwa watu wote pia, hata pages mbalimbali za medias ambazo wameweza kujitokeza pia. Mbosso ameandika Diamond Platnumz Simba, akamaliza na emoji ya Simba akawatag BET, umeona eh? Sema kwa bahati mbaya mpaka sasa hatujaona post ya Lava Lava, hatujaona, labda ni kwa sababu ya promotion ya ngoma zake, I don't know, lakini kwa Lava Lava bado kidogo hajachapisha katika ukurasa wake wa Instagram kuweza kupongeza au vipi, so haieleweki pia. So sio Lava Lava tu, wasanii wengine pia wapo. Kwa mfano Nandy hatujaona ameposti na wengine pia, japokuwa watu bado wanasisitiza ni swala la kitaifa, so tungeungana pia na kuweza kuonesha ile love ile na issues ziende poa pia. So kuna mijadala mingi ambayo inakuwa inaendelea, na hayo ndio mambo manne makubwa ambayo inabidi uyafahamu pia yanayo trend mitandaoni. Hutafungua Instagram, hutafungua Facebook usikutane na post ama mambo hayo kati ya hayo manne makubwa ambayo nimekuambia hapa. Aidha Mange Kimambi na waraka wake kwa Diamond, ama follow ya DJ Khaled kwa msanii Diamond Platnumz. Vipi kuhusu Wiz Khalifa, lakini pia Tanasha Donna na hili swala la pongezi, swala la Watanzania wote. So big shout kwa Diamond Platnumz, all the best Diamond Platnumz, all the best Tanzania. Mimi naitwa Kide the best. Updates kupitia Mwendokasi TV each and every day. Hatujawahi kuchoka, ndo jukumu letu. Share, like, comment na kusubscribe. Usisahau kutufuata Instagram at Mwendokasi TV, Facebook at Mwendokasi Media. Big shout out to my producer, the one and only Director MK. I'm out.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.